Amejengea, amesaidia watu, amesomesha watu.
Polisi katika kaunti ya Murang'a wamelazimika kukabiliana na vijana wa Makenji katika kijiji cha Nguthuru eneo la Kandara baada ya afisa mmoja polisi anayehudumu katika kituo cha Ng'ati kuwajeruhi kwa kuwapiga risasi washukiwa watatu wa wizi wa mananasi. Kisa hicho kimesababisha kufungwa kwa muda kwa barabara ya Thika, hivyo kutatiza shughuli za usafiri kwenye barabara hiyo. Waziri wa vijana wa kaunti ya Murang'a, Manoah Gachusha, amekashifu kitendo hicho cha polisi akishinikiza kukamatwa kwa washukiwa na kuwajibishwa.
Kati vijana walienda pale Del Monte asubuhi, walimaliza shughuli yao pale na wakarudi pande hii. Walipomaliza shughuli yao pale ya kutafuta kitu ya kukula pale, hatusemi wanaiba, walivuka mpaka barabara hii Old Murang'a Road, maaskari wakawakuta hapo, wakapiga risasi na wakaambia wasimame.
Akapiga moja, akapiga moja.
Vijana walipowauliza mnatuuliza nini na sisi tuko katika area yetu na hatuna mananasi, walipiga vijana wawili risasi na mmoja ako hali mahututi, I think kama sijui amekufa.
Mwenye tulikuwa na yeye amepigwa risasi ya mkono, mkono imeanguka chini, hata hajapelekwa hospitali, bado ako tu huko analia. Na kwanza mwenye amempiga risasi tumemjua, anaitwa Kiboi. Tumemjua na ako huku tu anazurura tu huku wakiwa na senior huyo.
Kwenda huko si kupenda kwetu. Tukinunua pikipiki mpya hapa, kuna polisi anaitwa Senior, kama hajashika pikipiki, ukinunua pikipiki mpya lazima umpe 10,000 ama ashike pikipiki. Sisi vijana tutajilea lini? Pikipiki yetu, pikipiki kanyaga hapa, anashika, anataka 10,000 ama ashike.
Shughuli za masomo zimetatizika.